Mara baada ya kutangazwa kwa taarifa hizo, waumini mbalimbali wameeleza furaha yao wakisema ni tukio muhimu lenye kugusa makundi yenye uhitaji wa huduma maalum, huku wakiahidi kushiriki kikamilifu katika shughuli za kambi hilo.
Mchango wangu kama kijana katika kambi hili la watu wa mahitaji maalum, ninatamani sana Mwenyezi Mungu anisaidie na aniwezeshe kwa ajili ya kugusa pale ambapo itakuwa ni sehemu katika mahitaji ya kambi hilo, kwa sababu tunapozungumzia kambi la watu wa mahitaji maalum ni kambi kama makambi mengine, lakini linakuwa tofauti kidogo, kwa sababu lile linakuwa na mahitaji tofauti na watu ambao ni washiriki wa kawaida.
Kwa ujumla, taarifa hii tumeipokea kwa sababu kama tunavyojua watu wenye mahitaji maalum wanakuwa ni watu ambao wanahisi kwamba wametengwa na watu. Kwa hiyo linapokuja kambi kwa ajili ya watu maalum, kiujumla tunatakiwa tujitoe pia kwa ajili ya kuweza kulihudumia hilo kambi.
Kwangu binafsi naona ni kambi zuri ambalo kwangu ni kwa mara ya kwanza kulishuhudia, na mimi napenda niwemo katika kuwajibika katika hilo ili tuweze kuwaona watu ambao wanahitaji, wenye uhitaji maalum wanapata kuweza kupata neno la Mungu na kulisikia ili waweze kuamua katika maamuzi yao kwa ajili ya kumtumikia Bwana katika imani yao na majukumu yao, wasije wakajiona kwamba wametengwa.
Mchungaji Philbert Mwanga akitoa taarifa ya maandalizi ya kambi hilo amesema
Watu wenye mahitaji maalum ni kundi la watu ambao ni wale ambao wanapitia changamoto mbalimbali, wengine changamoto ya viungo kama vile kutokukiziwi, wasioona, wengine changamoto ya viungo kama miguu na kadhalika, hali ya ulemavu aina zote. Sasa kanisa letu la Waadventista wa Sabato na kitengo hiki ambacho kila mwaka tuna siku yao maalum Aprili wiki ya tatu ya kila mwaka, ambayo ni Sabato maalum kwa ajili ya somo maalum kwa ajili ya watu hawa, lakini pia tunawawezesha kutoa huduma mbalimbali ndani ya kanisa. Lakini jambo lingine pia, sisi kama Union ya Kusini mwa Tanzania huwa kila mwaka tunafanya makambi kama ilivyo makambi ya mwaka, yale sikukuu yao maalum ambayo tutakaa nao wiki nzima tukijifunza mambo ya afya, tukijifunza masomo mbalimbali ya neno la Mungu na hata michezo mbalimbali inafanyika pale. Kubwa zaidi mafundisho ya familia na ndoa na kadhalika. Wengine wanaoana katika mikutano kama hiyo, ndipo wanakutana wenzao kutoka sehemu mbalimbali. Na mikutano hii inapoandaliwa inachanganya watu madhehebu yote, huwa hatubagui imani ya mtu yeyote, awe ni Muislamu, Mkristo, asina dini, wote tunawaalika katika mikutano hiyo. Kazi ya kanisa kubwa ni kuandalia chakula, tunawapatia chakula na malazi. Mwaka huu itafanyikia hapa Mbeya katika chuo cha Mzumbe. Tumeweka tayari mawasiliano ya awali kwamba kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 14 Septemba mikutano hii itafanyika.
Kutoka hapa mkoani Mbeya, Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.